Sakata la Mwijaku pamoja na Fred Vunjabei limezidi kuchukua sura mpya. Hii ni baada ya Vunjabei mwenyewe kuamua kufunguka sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya Mwijaku kuweza kuzungumza maneno mengi sana kwamba aandae mdahalo ambao utakuwa ukimhusisha Vunjabei pamoja na Diamond Platnumz kwa ajili ya kuweza kuonyeshana ubavu kwamba nani tajiri kati ya watu hao wawili. Sasa hii ilichagizwa na kauli ya Star Diamond Platnumz kwenye uzinduzi wa Wasafi Festival hapo juzi. Sasa Fred Vunjabei baada ya maneno yote ambayo yamekuwa yakiendelea kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, yeye bwana ameamua kufunguka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuweza kumuonya Mwijaku aache kile ambacho anakifanya. Sasa hapa nanukuu ujumbe ambao Vunjabei aliweza kuuandika. Ni kweli tunahitaji huduma zenu kwenye biashara zetu, lakini ifike point mziheshimu brandi za wateja wenu na mahusiano yao na watu wengine. Kuna maisha baada ya mitandao ya kijamii. Nimeshakuonya mara nyingi, nilikufungulia mpaka mashtaka, ukatuma watu yakaisha. Nasema mara ya mwisho na kuomba koma mara moja kunitaja na kutaja kampuni yetu Vunjabei kwenye mambo yako. Mwisho wa kunukuu. Huu ni ujumbe ambao Fred Vunjabei aliweza kumwandikia Mwijaku kutokana na hiki ambacho amekuwa kikifanya, kutaja kampuni za watu kwenye mambo yake, lakini vile vile kushinikiza mdahalo ambao alisema kwamba yeye atauandaa na Crown Media na Wasafi Media watakuwa wakiendesha mdahalo. Na yeye alikuwa upande wa Fred Vunjabei kwa kusema kwamba ana pesa kumzidi Diamond, lakini Vunjabei ameamua kuja juu na kuweza kumgeuka Mwijaku kwenye issue hii na kusema kwamba Mwijaku achunge sana, hivyo ni mara yake ya mwisho kuweza kumuonyaonya kwa kutaja kampuni za watu kwenye mambo yake. Na tunafahamu kwamba Vunjabei ni brandi ambayo inajihusisha zaidi kwenye masuala ya uuzaji wa nguo na ana maduka mengi sana hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kitu ambacho Mwijaku anakifanya hakimpendezi hata kidogo bosi huyu ambaye ni Fred Vunjabei. Sasa Baba Levo naye ambaye naye alikuwa akishupalia hii issue, naye pia aliweza kuandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kusema kwamba kichwa mviringo kapewa za uso na tajiri. Huu ni ujumbe ambao Baba Levo ameuandika, lakini kisha akaweza kuongeza kwa kusema kwamba asante sana tajiri, nilijiona kabisa naanza kuingia kwenye vita na mtu ninayemheshimu sana. Mungu akujalie Fredi. Hii ni furaha ya Baba Levo ambayo ameamua kuionyesha kutokana na hiki ambacho Mwijaku kimeweza kumkuta siku hii ya leo. Sasa kufuatia haya yote ambayo alikuwa akiendelea, Mwijaku kama kawaida yake huwa hana dogo na huwa hakubali kushindwa kwenye upande wa mabishano, na yeye mwenyewe ameamua naye kuandika ujumbe kwa kusema kwamba nimegundua hakuna tajiri wala mwenye ndoto, wote mnaogopana nyie. Nitaanzisha mdahalo niwasaidie namna gani ya kuwa tajiri. Mwambino kamtumia mapua kumtetea na Vunja akakimbilia mitandaoni kupata huruma. Nimejua kuwashughulisha, this is DC. Huu ni ujumbe wa Mwijaku kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia Mwijaku aliweza kuandika vitu vingi sana kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram, na yote haya alikuwa akiandika kutokana na issue ambayo ilikuwa ikiendelea baina yake yeye pamoja na Fred Vunjabei. Lakini pia kwenye Insta story yake Mwijaku aliweza kupandisha baadhi ya ujumbe, lakini kabla ujumbe huo wa kwenda Insta story kukusomea hapa, ngoja nikusomee ujumbe ambao Mwijaku pia aliweza kuuandika majira ya jioni kwa kusema kwamba hujataka ni posti, una uhakika? Au niweke message hapa na hii miamala unayotuma je ni ya nini? Anasema kwamba Fred anamtumia miamala Mwijaku, lakini ameuliza ni ya nini. Lakini kwenye Insta story yake Mwijaku aliandika kwamba kwa hiyo hii pesa jana ulinitumia ni posti kitu gani? Au niziweke message zako ulizoniambia ni posti hapa? Yaani Mwambino kwa kupiga biti moja unaofiata. Nauliza tena, hizi hela ulinitumia za nini au nakudai? Hujataka ni posti, una uhakika? Au niweke message hapa na hii miamala unayotuma je ni ya nini? Ni maswali ambayo Mwijaku aliyapandisha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini ukipita kwenye hizi posti sasa hivi huwezi kukutana nazo kwa sababu Mwijaku tayari amekwisha zifuta. Huenda labda ilikuwa ni issue ya kibiashara, issue ya kutrend baina ya pande hizi mbili, lakini yote kwa yote jambo hili sasa hivi Mwijaku ni kama ameamua kulipiga kimya, lakini hicho ndio kitu ambacho Mwijaku aliweza kukifanya na kuweza kupigwa onyo siku hii ya leo. Sasa mtazamaji, kwa taarifa zaidi endelea kusalia nasi kama Zedi TV, lakini usiache kusubscribe channel yetu, Vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Kisha usiache kuwatafuta Sponsored Ads Tanzania kwa ajili ya kuweza kufanya biashara na wewe zaidi, kukusaidia kwenye matangazo yako, lakini vile vile kukupromotia biashara yako kuweza kufika mbali zaidi. Lakini licha ya hiyo tu, wao wanakupa fursa ya kuweza kukupa nafasi ya kukurekebishia akaunti yenye shida ya kufanya matangazo. Sasa hii ni ZTV, salia nasi siku zote.